Kuscan kabla ya kuomba mpira. Lazima ufanye hiyo kazi. Uwezi ukawa unacheza wewe unamtazama tu goalkeeper wako, na maeneo riski ya kucheza ndo kama yale. Eneo ambalo una receive mpira unalitazama goli lako. Alafu unatakiwa utoke na mpira tuelekee kwa timu pinzani.
Yeah.
Kama hujaskani uwanja hakuna kitu utafanya. Na kitu kingine, ukishamaliza kuscan, first touch yako tu inaweza kukuamulia. Kwa hiyo ukiwa na first touch nyingine mbovu ni tatizo lingine.
Unajua,
Mtu akikuwekea shinikizo kidogo tu, hata isipo.
Na hiyo first touch sio kwa Kagoma tu, wachezaji wengi wa kwetu huku first touch zao ni mbovu kwa sababu basic ya football ya wachezaji wetu sio nzuri.
Yeah. Sio nzuri.
Kwa muda wote tu mpira unaweza ukapokelea hapa watu mpira ule chumba sebule.
I mean, duniani tuna, kwangu mimi naamini Busquets alikuwa ni level nyingine kwenye yale mazingira.
Kwa nini? Yaani kwa nini anakuwa level nyingine?
Kwenye yale mazingira Busquets alikuwa ni mtu mwingine. Lakini never, nisikilize basi.
Sababu ya kuwa mtu mwingine, yani nataka hiyo sababu ya kwa nini yuko tofauti.
Ehe.
Sababu.
Ungenisikiliza basi, ungenisikiliza.
Aha, sawa.
Twende.
Kwa sababu wewe ushamaliza kuongea, ungenisikiliza mimi.
Mimi sinataka tu sababu, yani nipe tu sababu.
So issue iko vipi?
Yeah.
Busquets tulikuwa tunamuimba kwamba ni mtu hatari zaidi kwa sababu kwenye half turn alikuwa na uwezo mkubwa. Lakini golikipa wake kwenye mazingira kama yale yuko under pressure na watu wawili, hampi pasi. Kwa sababu tukiwa tunatoka nyuma, si ndio? Tunawashauri masenta baki wawili kutanua, si ndio? Ina maana golikipa ana option ya masenta baki wawili. Na kama unacheza na namba 6 wawili, nao watatakiwa kudrop. Kwa golikipa atachagua ipi option bora kati ya hizi 4 mpaka 5 ambazo yuko nazo. Wapi aweke mpira, wapi hakuna pressure kubwa. Uwezi ukampa mpira mtu ambaye yuko under pressure kupitiliza wakati kuna option ya mtu ambaye yuko free.
Okay, sawa. Hilo
So narudi kwa Camara.
yeah.
Kagoma tumemuona kwenye maeneo mengi anapokea mpira kwenye half turn, ana turn, anasogeza mali mbele. Lakini kwenye scenario kama ile Camara alikosea, ile ni riski pasi, alikuwa na option ya kwenda mbele zaidi, akaondoa matatizo.
Sawa sawa. Uko sawa sawa, hoja juu ya hoja, basi tunakwenda vizuri kabisa kabisa. Nataka uniambie Evans, kiwango cha Jean Charles Ahoua kwako kilikuvutia kwa kiasi gani katika mchezo? Maana yake jemedari huwa ana hoja zake kwamba anatamani kumwona Jean Charles Ahoua kwenye mechi hizi za kikubwa kuonesha ule ubora wake ambao tunamsifia kwenye ligi kuu hapa.
Hakuwa na mechi mbaya kiasi hicho.
Hakuwa na mechi mbaya kiasi hicho.
Kiasi hicho. Unajua mimi pia nimewahi kuzungumza kuhusu Jean Charles Ahoua.
Yeah.
Mimi goals na assist sio issue. Wewe unajitumaje kiwanjani?
Yeah.
Kwa sababu tukisema unafunga, unafungaje? Una assist, una assist vipi? Hiyo energy mimi ndo kitu ambacho nahitaji kukiona kwa wachezaji, kwa sababu goals zinaweza kupatikana mahali popote. Wewe unaweza ukafunga hata na goti, mpira umekugonga, umeingia golini, tutahesabu ni goli tu, kwa sababu tayari limevuka line na limeenda kwenye wavu.
Yeah.
Ila tunataka kuona commitment yako kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Jean Charles Ahoua anachokikosa ni hicho tu.
Kwa hiyo magoli anayafunga bila kuwa committed.
Yaani ndo maana nimesema kwa Jean Charles Ahoua siangalii magoli, siangalii assist.
Yeah.
Yaani hicho sio kitu ambacho mimi nakiconsider.
Lakini hiyo ndo primary duty ya nafasi anayocheza.
Ndo primary duty.
Na ndio maana kwenye mfumo
Amefanya nini kwenye mechi ya juzi?
Tetea hoja yako Evans.
Amefanya nini kwenye mechi ya juzi?
Sawa. Naam.
Si ndo primary, amefanya nini? Amecreate nafasi ngapi? Hakuna. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu gani? Hichi ninachokizungumza siwezi nikamhukumu kwa sababu ameshindwa kucreate nafasi.
Yeah.
Umefanya nini zaidi ya hiyo nafasi ambayo ulishindwa kucreate?
soma hiyo.
Mimi nimeuliza.
Mimi naomba usomee umma hiyo takwimu.
Amecreate nafasi ngapi? Unisomee wewe sasa.
Sasa kamanda, naomba nisaidie.
Yaani wewe unisomee. Wewe unisomee.
Naomba tuwasaidie wasikilizaji wetu.
Unisomee. Ametengeneza nafasi ngapi?
Naam.
Hakutengeneza nafasi nyingi kwa sababu twende basi taratibu, twende taratibu.
Ametengeneza nafasi ngapi?
Naam.
Maana yake ukiuliza hivyo nitakuwa siwezi kujibu. Sawa. Hii ni mechi ambayo Simba alimiliki asilimia 48 ya mpira.
Ndio.
Simba hawakuwa na shot on target wala hawakuwa na big chances.
Na alikuwa anakuja hapo kwenye shot on target hapo.
Sawa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida kwenye mazingira kama hayo hatuwezi kumlaumu yeye peke yake kwa jinsi ambavyo mechi ilikuwa.
Yeah.
Unajua mazingira ya mechi yanaweza kukuathiri wewe kama mchezaji.
Naam.
Na ndio maana kuna makocha wengine, kwa mfano kwenye mechi kama hii yeye labda asingemchezesha kabisa Jean Charles Ahoua, maybe angechezesha DMs wawili na mchezaji mwingine ambaye Anakuofa labda ile box to box service, kitu ambacho sio strength ya Jean Charles Ahoua.
Yeah. Yeah.
Yaani kosa ambalo tunafanya ni kwamba tuna misprofile mchezaji. Jean Charles Ahoua sio aggressive player, hizo shughuli sijui za kugongana, sijui kufanya nini, sio shughuli zake. Kwa hiyo kumtaka afanye hivyo especially katika mazingira magumu ambayo hata wenzie pia walikuwa wafanye, afu tunamsingle out yeye peke yake, I don't think kama
Kamanda,
Yeah.
tunakuwa
Rich Kiza ana mchango naye pia.
precise.
mimi nimesikiliza Evans, nafikiri alichokizungumza Evans, mimi kama nimemuelewa, anasema kwa sababu limuuliza swali kuhusiana na performance ya Jean Charles mechi ya juzi.
Yeah. Yeah.
Na Evans amesema hajacheza vibaya kama mimi nimemsikia vizuri.
Yes. Na kucheza vizuri pia.
Na yes, na hakucheza vizuri pia, lakini hakucheza vibaya sana, kwa sababu tukisema waliocheza vibaya hadi Mpanzu tutampata huko.
Yes.
Yeah.
Sasa tunachokuja kuangalia ni kwamba kama nimeelewa vizuri kauli ya Evans, ndio hicho hicho ambacho kamanda anakuja kukisupport kwamba Evans yeye alijaribu kuangalia work rate ya Jean Charles katika mchezo wa juzi na sio utengenezaji wa nafasi wala
Yeah.
Wala kufunga.
kufunga, kwa sababu Simba wenyewe tukiachana Jean Charles Ahoua,
Ambayo
Yeah.
Simba wenyewe na wachezaji wengine ambao walikuwa wanacheza katika eneo la ushambuliaji hawakupata hizo nafasi za kufunga wala kutengeneza hizo big chances.
ndo maana nikaleta takwimu.
Ehe, kwa hiyo hicho ambacho kamanda unachonionyesha na ulichokuwa unamuonesha Evans ndio hicho hicho Evans alikuwa anakizungumza.
Hebu Evans akagoma kusoma, hebu soma.
So nafikiri ni misunderstanding ndogo ndogo tu.
Yaani kwani mimi ambacho nilikuwa nazungumza nini?
Ukiangalia labda niwasomee takwimu za Jean Charles Ahoua kwenye ile mechi, sawa?
Naam.
Alikuwa na touches 48, kagusa mpira kwenye opposition box mara moja, passes to final third 2, successful dribbles 2, accurate long balls 4 kati ya 5, akapokonywa mpira mara moja. Kwenye eneo la defense alikuwa na tackles 2 kati ya 2 kwa 100%, alikuwa na recovery moja na alipitwa dribble pass mara moja. Kwenye win duels aliwin duels 6 kati ya 8 kwa wastani wa asilimia 75 na alifanyiwa foul mara 2. Kwa hiyo hakuwa na game mbaya hata katika kile ambacho tunamtaka akifanye, na takwimu zinaonyesha.
In terms of numbers.
Ukweli ni kwamba
Sasa hizi namba hazitoki mbinguni, yani sio hazijabandikwa, ni kitu
Ndo maana nimesema.
tuondoke kwa
kilitokea uwanjani.
Eti kamanda, mchezaji bora wa timu wa msimu inaonekana hatoshi. Hii ina maana gani?
kulingana na mechi, sio kwa ujumla. Tumeulizia mechi.
Umekutana na nani mkali wa dimba?
Mimi naelewa.
Umekutana na nani? Na Berkane.
Unajua Hans,
Unajua ligi yetu kwanza ni overrated sana.
kama uliwahi kumsikia siku moja,
Na hizi timu zetu.
Unacheza na nani?
kama uliwahi kumsikia siku moja hapa nani, uliwahi kumsikia Jemedari. Jemedari aliwahi kusema hapa kwamba unavyomuona Chama anavyocheza vile, unavyomuona Aziz Ki, ndio mpira ambao Watanzania tunapenda kuuona.
Yeah.
Lakini pia Watanzania kuna kitu kingine ambacho huwa tunapenda kuona.
Yeah.
Watanzania sisi tunaamini kwamba kila midfielder including hata attacking midfielder awe mtu wa kugongana hivi, awe sasa kuna wakati hivyo vitu vinatokea kwenye mechi, lakini vinatokea katika frequency ambayo sio ile ambayo sisi tunataka itokee.
Nakupa mfano mdogo tu po.
Naam.
Wewe ni shabiki mkubwa wa Clatous Chota Chama.
Yeah, kabisa.
Lakini kuna msemo mmoja unaosemekana kwamba Chama alikuwa haonekani kwenye mechi kubwa na ngumu. Ni kwa nini?
Kama si za dabi
Na kwa
Za kimataifa, away, derby,
tu.
kumtetea Chama, na kwa kumtetea Chama Hans, na kwa kumtetea Chama Hans pia katika hizo hizo mechi ni nani alikuwa anaonekana?
umuone. Away utamuona nyumbani. Nani?
Yaani katika hizo hizo mechi za ambazo tunasema Chama haonekani,
Chama namba zake si zinaongea.
Yaani
ambaye alikuwa anaonekana ni yupi?
mimi kumlaumu Jean Charles Ahoua kwa wale viungo watatu Kaili, Kamara na yule Mehili ni kupoteza muda.
Yeah. Yeah. Na ni waombe pia
Watu wana quality mzee.
Lakini Evans alichosema ndio hichi hichi ambacho tunajadili hapa jamani.
Unanyanyua tu mkono kwamba bwana hapa tumezidiwa basi.
tuondoke hapo.
Unanyanyua mkono
Tuondoke hapo kwa Jean Charles Ahoua. Tumtazame Mpanzu. Mmekuwa mnamsifia sana.
na we ukiwemo.
Na anasifiwa na kile ambacho anakifanya. Sio kwamba anasifiwa afu kazi ionekane.
Mnamsifia kwenye mechi za ligi kuu. Tunataka kumuona kwenye mechi za kimataifa.
Nikuulize swali.
Soma hapo.
Mechi ya Al Masry.
Hans, soma hapo.
Mechi ya Al Masry Mkai.
Ndio.
Mechi ya Stellenbosch. Nani alikuwa ni topic kwenye vyombo vya habari baada ya mechi kumalizika?
Mwache Hans asome alafu tutajibu. Soma Hans. Hiyo takwimu ya Mpanzu nilokuwekea hapo.
Au mpe kamanda apige first up. Muda utusubiri.
Nisome.
Yes.
Yeah.
Okay. Mpanzu alicheza dakika 80.
Kuna nani iliandikwa hapo moja huko chini ya chana hapo.
Nini? Mpanzu alifanikisha dribble 5 kwenye mechi aliyeongoza.
Iko ndio mchezaji aliwazidi mpaka wabekane.
Hii hapa.
Imeleta nini?
Oh, ndo maana nakwambia numbers hazikupi kila kitu kwenye
Sasa ilitakiwa ilete nini? Ilitakiwa ilete nini?
Yaani dribbles maana yake nini?
football. Hazikupi kila kitu kwenye football.
Alafu imesaidia nini?
The issue ni nini?
Si ni moja ya wachezaji ambao tunasema wameperform vibaya, ila angalia ndo wana dribbles nyingi.
Kwa sababu sisi unajua tuna nini?
Picha inayoonekana nje ukiiweka kwenye numbers, kuna watu wanakuwa na namba nzuri, ila ukimweka kiwanjani na ukimtazama hakushawishi kwa lolote.
Kwa mfano, Mkai.
Alafu kitu kingine, sio kwamba usipoperform mechi moja au mechi mbili wewe
Naam.
Ni mchezaji
ni mbovu.
Ni mechi ya pili mfululizo.
mbaya
Seje amekuja Guirassy hapa, watu wamemweka kambani, anacheza Borussia
Mfano ipi?
Ni mechi ya pili
Dortmund.
na anapasia kila siku
mfululizo kwa Mpanzu ya Stellenbosch.
Mechi ipi nyingine ambayo amecheza vibaya? Stellenbosch.
Oh, yes,
away.
Awe.
away. Alikuwa poor.
Mkai nikuulize.
Of course, unajua iko hivi, unajua kuna kitu kinaitwa form na class.
Unajua Mkai kuna
Mimi naamini class ya Mpanzu iko juu.
Yeah.
Hichi anachokipitia kwenye mechi mbili, anaweza kukipitia Lionel Messi, anaweza kukipitia Ronaldo, anaweza kukipitia Mbappe. Form. Kuna muda hauko sawa, una fatigue. Kuna muda haujaamka vizuri, kuna muda umekutana na timu ambayo imekuzidi kila kitu kwa maana ya quality, watu wanakuzuia.
Naam.
Umeona? Na wewe unaonekana kuwa wa kawaida.
Hiyo kwa mfano hiyo mechi na Stellenbosch, Mpanzu ali create chance, wenzie tu ndo wakutumia.
You see? So the issue ni kwamba unaweza ukashangaa mechi ya Tanzania hapa, unamuona Mpanzu unayemjua, unaanza kumpigia makofi. Mechi na Stellenbosch away hakuonekana. Lakini mechi ya Zanzibar kila mtu alimuimba Mpanzu. Ni nini anapitia? Form.
Mechi ya Al-Masry.
Naam.
Umeona?
Mechi ya Al-Masry tu hapa hapa Benjamin Mkapa hii ndio ilikuwa topic.
Kila mtu amemuimba.
Ile safi.
Alafu kitu kingine
Kwa ile safi.
Nakwambiaje,
ambacho hatui fair.
Sasa ile ni ligi kuu.
imekuja Al Ahly hapa ya Aliou Dieng. Miquissone kamgeuza Dieng kama mtoto mdogo.
Alafu kitu kingine
Utasema daraja lake ni dogo, hamna mchezaji.
ambacho hatuko fair.
Naam.
Ile performance ya Simba as a team haikuwa bora. Kwa hiyo tunapomsingle out kwamba Mpanzu sijui kwa nini hakufanya hivi, Awa sijui hakufanya hivi, sijui Kibu kwa nini hakufanya hivi.
Naam. Naam.
Tunasahau kwamba hii ni fainali.
Yeah.
Wachezaji wengi kati ya hawa wachezaji wa Simba hawajawahi kucheza kwenye mazingira kama haya. Wanacheza na wachezaji wa Berkane ambao they are experienced na wana quality. Umeelewa? Kwa hiyo wakati mwingine unakubali tu kwamba haya tunayoyajadili hapa yalitokea kwa sababu hiyo. Na kitu kingine, kwa mtu yeyote ambaye aliuangalia ule mchezo, trust me, Simba wanastahili pongezi sana kwa ku maintain ile scoreline kuwa mabao mawili kwa sifuri.
Yeah. Una kamanda, tuhitimishe.
Ingeweza kirahisi, ingeweza kuwa 5, ingeweza kuwa 4, watu hawana hata hamu ya return leg.
Kamanda kabisa. Kamanda, tuhitimishe. Unaona Simba anakwenda kutoa taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika?
It's possible kwa sababu unapokuwa umefungwa mabao 2-0, you can strategize na jinsi ya kutumia uwanja wako wa nyumbani.
Yeah.
Hilo ni moja. Lakini pili, mimi nilikuwepo uwanjani.
Naam. Naam.
Nilizungumza na mashabiki wa Berkane, nimezungumza na kuna security guard mmoja wa uwanja ambaye tuli strike urafiki kwa sababu ambazo siwezi kuzitaja hapa, kuna interest ambazo tunashirikiana.
Naam.
Wakati tunapiga story akaniambia kwamba wao nilimuuliza kwamba bwana, mbona naona wachezaji wanatoka, mashabiki kama hawashangilii sana.
Ndio.
Akaniambia hawajafurahishwa na scoreboard ya 2-0 kwa sababu mara nyingi Berkane wakienda ugenini wanakwenda kudefend. Kwa hiyo kama umeshinda bao 2 na wanakwenda kudefend kwa sababu wanategemea sana uwanja wa nyumbani ambako wanatengeneza nafasi na kufunga magoli mengi.
Naam. Asante sana. Simba tutaendelea kuijadili.